I had scanned them and saved them on my email. Sasa niko tu na hizi, lakini this is worthless. How can I walk or even try to do anything with photocopies? Wewe ukiwa na ID yako unaweza walk into any government office ama public office institution na usabiwe with your photocopy of ID. You know, the ID is a most basic.
Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my world people, this is director, your director, Director J, na tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, it has been a wonderful day today, na nimepatana na one of my beautiful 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 clients, eh. I think ni mara ya kwanza yake kufika hapa kwa hii ofisi. Sijui kama ni mara ya kwanza kwani I think yeah. So sina mengi ya kusema. Karibu sana Syombua.
Asante.
Ehe.
Nikusalimia hata kama nimekusalimia tena.
Ah, lazima tusalimiane juu sasa hii ndio interview inaanza. Lazima tusalimiane tena. Vipi?
Poa poa kabisa, mimi niko sawa.
Ehe.
Labda wewe.
Mimi niko poa. Kuna kijana mwingine wetu alisema mihadarati ni mbaya na alafu akatupatia msemo fulani akasema fresh barida. So mimi niko fresh barida.
Sawa, afadhali wewe. Mi niko tu sawa. Sijafika hapo kwa fresh barida bado.
Kwa nini? Ya, wakati Fresh barida inamaanisha you just okay even though the vitu ziko tu
Mashida tu ya. Oh, despite vitu zote zenye unapitia.
despite the challenges, kwa sababu ukiangalia mwenye alisema hivyo ako na challenges zake, unaona? But ukimuuliza Steve ni aje, usikie. Otherwise mambo.
Poa kabisa kabisa. Niko poa.
Nimekuwa na your husband hapa the other day. Nikakuwa na your co-wife.
Niliona.
Uliona zote?
Nimeona zote.
Yeah, karibu niambie kama uliona.
Nikaona.
Niambie umetuandalia magani ama ile lada alikuwa anasema anaenda kununua 5 acres. Mshahamia huko.
Si we mi hata sijui niseme nini, but reason yenye niko hapa ni after nimeona hizo video zao, especially sana ya Paul, ndio nikasema lazima nikuje hapa juu si alikuja hapa akasema vile vile alisema, akaongea vile alitaka, nikasema nikuje hapa hata mimi nipate hiyo chance ya kusikizwa, Wakenya wanielewe na wajue chenye inaendelea, because some of the things zenye alikuwa anasema kwa hiyo video ni pure lies kabisa. Uongo, vitu zenye hakuna, na hata already amenikosea sana. So I wanted to come here ndio nikuje niongee na pia ni clarify some of those lies. Na also unajua tangu hiyo siku mimi sijamfanya nini?
Hujamuona.
Sijamuona.
Hujamuona na macho?
Sijamuona na macho na sijui ako wapi.
Alikuja hapa hivi amevaa suti na raba. Akaniringia, akaniambia oh, sijui nakaa hivi na hivi.
Ni kweli hapo niliona vile alikuwa anaongea na madharau. Na imagine mtu akuja kwa ofisi ya mtu ama space ya mtu akuje kuleta madharau surely.
But mimi nimezoea. Nimeona yeye, nimeona wengine watatu wanne. So
Si ya wa kwanza. Mi alinikasirisha sana sana. Mtu anawezaje kuja kwa mtu akuje tu aanze kuongea matope, aongee vibaya, akutusi, aongee sijui vile ofisi yako sijui inakaa, vile hauna, vile hujamake, vile anaweza akakulipa, vile ako na pesa. Hizo vitu zote zinaweza kuwa ni za ukweli ama ni za ukweli, lakini doesn't mean you go stepping on the other people who don't, wenye hawajafika ile status yenye uko, ama uonyeshe madharau, uambie vile unawalipa. Surely mimi hiyo kitu kwanza ilinikasirisha sana. I felt so ashamed on his behalf.
Haina noma. Hiyo naye hata Ah, asante.
Pole kwanza.
Hiyo sijali. Mi imagine hata haikufika kwa roho. Ah, hiyo ni kitu ya hapa tu kwa macho.
Mi niliona watu hujakasirika na unacheka, lakini nilijua tu vizuri, unajua kuna wale watu mtu ameumbwa hata umfanyie nini, Matope, yeye ana maintain tu kukuwa cool, but doesn't mean haifanyi mtu asikie vizuri.
Okay, you have that ka feeling obvious.
But
Because nikiangalia pia maybe my hapa na ile nyumba iko pale yenyewe it's a long distance manze kitambo nifike pale. But what I believe, kila kitu bora tu I'm making the steps, so I still believe
That's what matters. Kama mtu ana progress.
Yeah, my day itafika and I'm also better than someone. Kuna mtu mwingine anatafuta kitu kama hii.
So you should be grateful na hiyo yenye uko tu nayo. But hivyo vile alikuwa anafanya haikuwa mzuri considering vile ameacha watoto wake wanateseka pali amewaweka, hata sio bed sita yenye amewatengenezea waishi, amewacha in a very destitute kind of situation, na bado ako na hiyo audacity, hiyo ndio ile inaitwa audacity ya kusimama, kuringa, kutukana watu, kuongea na madharau, kuambia utawalipa, sijui unaweza wafanyia, a lot of nonsense.
True. Yeah. Unajua,
Hata sijai mjua hivyo, but anyway I'm discovering a lot, a lot, a lot, a lot kutoka kwake na kuhusu yeye na personality yake.
yeah, kutoka kwake. Nilikuwa nataka kuuliza, hakuanga hivyo?
Down to earth, but what I believe, ukweli watu wanaweza camouflage. Mtu anaweza jificha,
Hmm?
ajicamouflage, ajifanye kitu ingine, ikuwe ni kama kinyonga, si kinyonga, ajifunike mpaka hata ngozi ya kondoo.
We?
Hivyo tu mimi ndio naweza sema.
Eh? Anyway, niambie sasa kilichokuleta huku bwana. Tuachane na maneno yake. Yule bwana yako naye ni mnoma. Ama ndio tu bado umekuleta huku?
Ni maneno tu yake tu, najua wewe ndio ulianzisha hii maneno pale pale tulipoingia hiyo box.
Okay.
But me I don't regret.
Alikuwa ananiuliza hiyo 5K ndio imenifikisha hapa. Yaani 5K yenye natoanga sijui napea mtu wa choo. Sasa alikuwa anaongea mbaya. Hata kabla niwashe kamera aliongea mbaya.
Hiyo mbaya yote anaongea is for nonsense because of course hakuna mtu anaweza ingia box because of 5000, but when you listen to the message enye, if you get to get the 5000 along, si ni sawa, but si ati ni 5000 mtu alikuwa anataka.
Yeah. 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 Nika breakfast eh.
Mimi kwanza nilipendezwa tu na hiyo idea ya kuangalia mtu wako anafanya nini ama nini.
Yeah. True.
That's why niliipe hata time na nikambembeleza, nini juu hakuwa anataka sana ape tu some time tusikie. Then ikakuwa vile ilikuwa, so the story has been here na nimekuwa nikiona vile Wakenya wananisupport pale kwa comment section.
Yeah.
When I get time huwa ninaangalia tu, and I thank Kenyans and your followers sana sana kwa ile support wananipea.
Yeah. Yeah.
Hata wengi wameoffer advice and even many more are willing to help me in whichever way I want, especially challenges zenye tunavurutana na Paul kuhusu mali na vitu zetu, ama kama tutakuja kuachana ama tutafanya nini, because hiyo ni kitu lazima tu consider.
Yeah. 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 True.
So nikaona Paul akakuja hapa na akasema mambo mingi, na kwanza also the nani Nasra, si unakumbuka vile alikuambia?
Yeah. Mm.
Uliona alikuambia immediately that day vile Paul alitoka.
Kale ati kale kabaga yako beba nguo alikuwa amebeba madocuments.
Hata wewe uliona nguo zake akiamua bebe nguo zake ni suitcase, it's a whole suitcase hivi, hakuna vitu.
Mm. Kweli.
Hiyo inakaa kabag tu ka mtu kakubeba a few document, maybe a laptop, maybe one or two clothes.
Mm-hmm. Yeah.
Hakuna kitu ya maana ilikuwa hapo. Mimi hata nilishangaa nikaona maybe hata amekimbia na nguo mbili, aseme kesho na kesho kutwa atakuja. Kumbe the guy went, hiyo time alienda upstairs, alienda akaingia kwa safe na akachukua documents. And you know, tangu hii nini yote, tangu hii mvurutano yetu yote ikakuja, I wasn't able to open the safe at all. The first time yenye alinichase na akasikia nikimpigia simu ni vitu tu nasema tu mambo ya property. I think hapo ndo aliona aende change the combination. Aka change combination key ya kufungua safe. And all along while I'm trying to solve all this, I was trying to, it gives me the new combination yenye ameweka, yenye tunafaa kuwa tukijua sisi wote wawili. Na hakuwa amenipea.
Mm. So is it like zinaweza kuwa pale ama ameenda nazo? Ama
Sasa si ndio nakwambia that time vile alitoka, alienda tu ile akafungua na akatoa na akaiacha hivyo.
mm-hmm. So sasa iko empty.
Ndio nikadiscover it's empty.
Na si alikuja hapa na documents akiniambia amenunua ka nini land sijui ni wapi. Alisema Kajiado.
Hapana.
Hakuna land Paul alikuwa ametoka kununua.
Ati 5 acres.
Hiyo ni uongo. There is 5 acres, yes, sikatai. And that's the reason why I'm here. There is 5 acres yenye tulikuwa tumenunua before tukiwa pamoja. Na hata hatukuwa tumemaliza kuilipa.
Ilipa.
We only had hizi two preliminary documents before upate title deed. Those documents and zenye zina prove na our sale of agreement. Plus pia tumekuwa tukilipa all those proofs za payment tukimalizia tu, because there was an agreement on how we are going to pay the land, Kajiado, 5 acres. And the reason for buying that land ilikuwa ya kulima. Tulikuwa tumenunua with an intention of kuanza kulima ngano huko.
Oh.
And hapo pali tu tulikuwa tumenunua, the neighbors are also doing the same.
Kajiado ngano inafanya kazi. Eh. Ah,
Na tukaona it's a good opportunity.
najua huko kuna mahali kumekauka ama?
Iko tu sawa, inafanya vizuri.
Oh, na mnafanya vitu kama nini, greenhouse ama?
Ah, hatukuwa tumeanza hata farming.
Oh, okay.
Hatukuwa tumeanza all that, just a land.
It was ilikuwa tu idea.
I'm saying that is one of the ideas yenye tulikuwa tunafikiria alongside other things like fruits and whatever, or even to do like an shamba tu ya mambo ya ukulima huko. Either kama itakuwa tulikuwa tumedecide vizuri, but one of the neighbors mwenye ako nini land yake karibu na yetu alikuwa amepanda hizo, but there's so much that you can do from there. That's why we purchased the land. Na hatukuwa tumemaliza kuilipa. So this is what happened. Paul hiyo siku akitoka alichukua kwa safe title deed yetu ya hiyo nyumba yenye tunaishi, which we share ownership after I changed the nikamu include kwa title deed hiyo.
Yeah.
Akachukua all those documents za kuhusu land ya wapi, ya Kajiado, na akachukua another title deed ya another property that we own in Kitengela, bed sitters tu zenye tuna rent, hata haijamaliza hata kujengwa, imejengwa tu ground first na second, but watu wako ndani, but ilikuwa inafaa iendelee ifike mpaka fifth ama sixth floor. Amechukua hiyo. And apart from all that, logbook ya gari ameenda nayo, na logbook ya gari iko tu na jina yangu pekee. Logbook ya gari iko tu na jina yangu pekee, na amebeba hizo document zote akaenda. So when he went, nikienda tu kuangalia kwa nini, nikienda huko ndani kuona, hata sikuwa tunaenda kuona hata amefanya ni ati amebeba ama amefanya nini. I was just going to my room kama kawaida vile mimi naenda. Plus alikuwa ameenda na alikuwa anajua amemake a mess all that time akifanya hiyo drama yote. So I just going to my room. I noticed the safe was open and kuangalia ndani, he had carried the necessary, the most important documents. Akaniachia tu hapo vitu zingine zenye si za maana. He carried hizo. So nikasema this must be a plan yenye alikuwa ameendelea kuplan all a while, yenye ananifukuza nakaa kwa sistangu, yenye sijui naenda Nakuru narudi nafanya nini nafanya nini, na nikimpigia ni madharau. Hii time yote tukionana hapo anaongea vibaya, nikiangalia safe nikapata amebadilisha combination all along. Alikuwa ameplan. Sasa ni kama alisema achukue hizo vitu kwanza azishike then Na wacha nikuambie, now to make the matters worse, hapo kwa safe yetu we also have our marriage certificate juu tulioana kwa AG.
Why?
After all that story yetu ya kujuana na nini na nini, when I got pregnant we also booked at the AG, ndo tukaoana.
Yeah.
I don't have any copy of our marriage certificate. He carried the two of them. AG tulipewa mbili.
But hiyo si inaweza enda tu kwa nini, kwa church tena upewe. Ah.
Si hata church juu hatukuoana church, tulioana kwa AG pale kwa nini, Attorney General.
Oh, oh, kwa nini Attorney General? We.
Zikiwa tatu, what I understand, the hizo certificate wanatoanga tatu. Moja inabaki huko government copy, ingine sasa juu tulioana hapo and there was no pastor, si tulipewa zote mbili, everybody was supposed to have their copy. But you know in a church situation, pastor mwenye amewashikanisha pia anapewa yake ya kufile. Ndo in case you want, unaingia kwa Marwa Goals, you can refer to the pastor.
Ah, okay.
But now we had the two copies, he took all of them.
So is there any way you can do maybe to kupata kuzipata?
Mi hata sijaju nini, si I think nikienda huko, but you know how government processes zinakuanga long. But I know nikienda kwa ofisi ya huko I can maybe start the process to get one. But now hata sijui, I don't know, yani I'm so stressed.
And tired. I don't know even what to do. Mtu anaficha mpaka marriage certificate. Ati anachukua kopi zote. Ndio yeye ako na advantage hata akitaka kuprove he has all these things because we are married. Ako na marriage certificate ya kutoa. Me, if I start to follow up on anything or even to claim on anything, which document will I say ina to connect mimi na yeye? Ni document gani? Nitatoa picha yetu ya tukiwa kwa AG. Nitatoa picha yetu niseme sasa picha yetu ya tukiwa kwa AG ndio hii. Sasa hiyo. He carried vitu zote za maana.
Hai.
He carried everything. And yani alibeba tu, nikianza kuhesabia vitu zote zenye alibeba, I just started with the property because unajua pia property ni ya mamilioni, mtu anafeel inamuumiza sana. But on top of that, the marriage certificate he carried, na he carried the baby's birth certificate.
What?
I don't know why he's carrying the document or even why he's walking away with them and why he's leaving me with nothing. Hapa hivi, I only have photocopy. Hapa niko na photocopy ya nini?
Yeah.
Niko na photocopy hii ya the logbook.
Mm.
Niko na photocopy ya title deed na photocopy ya title deed. Hizi two, these things, I had scanned them and saved them on my email. Sasa niko tu na hizi, lakini this is worthless.
Mm.
How can you walk? How can I walk or even try to do anything with photocopies? Wewe ukiwa na ID yako unaweza walk into any government office ama public office institution na usabiwe with your photocopy of ID.
Mm. Mm. Ngumu, ngumu.
You know, the ID is the most basic document yenye government inapeana.
Sasa hizo ulitoa wapi?
Hizi si nilitoa kwa nini? Nimetoa kwa email, I scanned them some time back. So hizi tu nimeenda tu kwa nini, kwa cyber, nikaingia kwa email yangu, nika print, nikaziweka hapa, but what I know, they are so worthless
What?
without the originals. Mimi hakuna, sina kesi, sina nini. I'm just like a confused headless chicken mwenye anatembea na photocopy. Paul has every original document that matters in our life. So mimi hiyo ndio kitu inafanya kuniumiza, hata nikilala sipati usingizi.
Mm.
Hata sijui nifanye nini. And then some people have been advising me to follow the law.
Uh-huh, uh-huh.
Wamekuwa wakini advise ni follow the law na sikatai.
Yeah, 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 yeah. Mm.
I would do that, yeah, when it comes to that, but considering vile processes za law, they are so long, and considering vile unaenda mara uitishwe pesa, sijui leta tufanye, tupee pesa ya gari. If the two of us tunaweza kuja to agreement,
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
tukuja kwa agreement na tuongee to sort our issues vizuri vizuri, and we try to see what we share na tu agree na mambo yetu ya watoto, yeye agree na mambo yake ya Nasra vile atachunga watoto, because what kind of woman will I be?
Yeah. Mm-hmm. Wewe Mm-hmm. Mm-hmm.
And from the word go I stated this, na nilisema kwa ukweli, mimi siwezi kana hata nilale na nipate usingizi nikijua Paul is doing this to the other family.
Mm-hmm.
Those are five lives, souls zenye zina depend, the wife and the four kids who are now there.
Mm.
Kusoma ni shida, kufanya nini, kukula, kufanya nini, yote.
Mpaka naendea bursaries.
So yeah, so wanatafuta mpaka bursaries na unajua hata kuzipata ni ngumu. So what I know is if Paul can just be a mature person, aseme mimi na Nasra nitamfanyia hivi, hata kama sio mambo zingine, because now even if we are to divorce officially, of course hata toka kwangu bure.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Huwezi oa mtu mkae 5 years, hauwezi. Kuna ile inaitangwa spousal contribution.
Yeah.
Even if wewe ndio unafanya kila kitu 100%, the other person by the moral of waking up kukusupport, kukupea hiyo peace of mind, kutafuta vile zile vitu uko nazo, law inajua huyo mtu ako entitled to some extent. The law will determine what extent is, that is upon them mkikosa kuagree. So I know hawezi toka kwangu bure, na hata mi sina hiyo roho ya kutaka ati atoke bure. Mbona atoke? When he came he was doing something, he was contributing in whichever way. Hata mimi nikienda tu kulala kama bibi nikijua niko na mzee mwenye kesho ataamka naende mjengo akachoke, mi nikae tu nimepumzika. That is a lot of contribution yenye mi na appreciate. Lakini kukuja na kutan, kukua cunning, kutan kwenda to the extent of now you are hiding documents, even simple things kama birth certificate ya mtoto unakimbia nayo. In case saa hizi niitishwe birth certificate shule, nitatoa wapi? Hiding birth certificate, that's the most basic document Ya mtoto. Marriage certificate, the most basic document. Hata nikienda kwao na watu wao waseme wanijui, tuseme waniruke. What will I show? Nitaanza sasa hiyo process mrefu yote ya kwenda mpaka huku kwa Registrar of Marriages, niende ku try ku replace a document that we took 5 years ago, and yet they gave us two copies. I'm so stressed, Jay. I don't know what to do. And about land ya Kajiado, si nimekuambia the land we bought together. And this land, even the way we paid it, I paid the first installment. Na yeye akakuja akalipa the second because hatukuwa na pesa ya kulipa hiyo land yote, it was a lot of money. Kajiado saa hizi watu wanauza kwa mashamba pesa mingi sana. I think juu pia si mbali sana na Nairobi. I think some people wana plan, wana resettle tu huko pia. So we went, vile tu wewe na bibi yako mnaweza agree na mmetipiwa.